Maandalizi ya Dodoma Jiji kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu ya NBC na mashindano mengine. Karibu sana Moses Mpunga.
Yeah, asante sana. Kubwa labda niseme of course tulikuwa tuko kimya kwa muda kidogo kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mashambulizi ambayo tulikuwa tunayapanga kuyafanya, lakini pia kitu kizuri ni hata unapokuwa unaamua kujenga nyumba kwenye mtaa fulani, unatakiwa usubirie majirani zako pia uone wanajenga kitu gani, ili wewe unapokuja kujenga usiwe kituko au usichekeshe. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia pia majirani nini ambacho wanakifanya. Kwa hiyo tumeona majirani zetu Simba, tumeona majirani zetu Yanga, tumeona majirani zetu Azam, Singida pia tukaona kile ambacho wanakifanya. Sasa tumeona ni wapi wanabugi
Na Moses Mpunga,
kwa
Wanabugi kutokea wapi?
Umezungumzia kuhusiana na hizo timu jinsi ambavyo wamekuwa na mikakati yao kuelekea katika mashindano ya ligi kuu na mashindano mengine.
Wanakosea.
Lakini hebu tuambie Dodoma, katika hiki ambacho nyinyi mmetazama kwa hizi timu ambazo umezitaja, kwenu nyinyi mmeanza na wapi? Mmeanza na technical bench afu mmekuja kwa wachezaji ama mmeanza wapi mpaka hivi sasa?
Yeah, tulikaa kimya kwa sababu bado tulikuwa hatujapata head coach, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchakato wa ndani wa kumpata kocha umekamilika, na kama mliona jana tuliweza kushika vichwa vingi vya habari. Nadhani miongoni mwa vilabu ambavyo vilizungumziwa sana jana ni pamoja na Dodoma Jiji baada ya kuposti ile teaser ya sisi kama idara ya habari kuitana sasa ofisini kwa ajili ya kuanza mchakato wa kuintroduce wachezaji. Kwa hiyo niseme tu kwamba kila kitu kiko intact, tayari tumeanza usajili na leo muda wowote tunaweza kuachia surprise moja kubwa kubwa sana, na slogan ambayo tunakuja nayo this season kwenye usajili ni tunawateka. Leo tutaonesha ni nani ambaye tumemteka na kwa nini tumemteka, kwa sababu tunaamini viko vilabu vinapenda kusajili baadhi ya wachezaji, vinawachukua au vinawaita au vinawa approach wakiwa wanaelekea huko. Sisi tumeamua kuja na system ya kuwateka wakiwa wanaelekea huko, yaani kama anatufaa na anakuja kwako, sisi tunaingilia deal katikati, tunamchukua. Kwa hiyo tunaanza rasmi baada ya ukimya mrefu. Leo muda wowote tutaanza kushusha makombora yetu baada ya kuona sajili mbalimbali za vilabu mbalimbali ambavyo vinashiriki ligi kuu. Of course ni sajili nzuri, lakini Dodoma Jiji tunakwenda kufanya sajili ambayo nadhani hatujawahi kufanya usajili wa namna hii ndani ya misimu minne ambayo tumeshiriki ligi kuu. Tumekuwa tukishiriki ligi kuu ndani ya misimu minne, tumekuwa tukijifunza, tumekuwa tukiwa chini tukijifunza baadhi ya vitu. Msimu unaokuja ni msimu wa mashabiki wa Dodoma Jiji kwenda kuenjoy. Wametuvumilia sana misimu minne yote, wamekuwa wakituvumilia, lakini tumesema inatosha, tumeshajifunza. Msimu huu ni msimu wa mashabiki wa Dodoma Jiji kwenda kula matunda ya uvumilivu wao ndani ya kikosi cha Dodoma Jiji.